Wachungaji wenye viti wa majimbo yetu manane yanayounda kanda ya Mwanza na wasaidizi wao, wachungaji viongozi wa pastoreti zetu za Africa Inland Church Tanzania zinazounda kanda ya Mwanza, wazee wa kanisa na wahudumu, viongozi wa idara zetu na vitengo mbalimbali vya kanisa tuliofika hapa, mama wachungaji, mama wainjilisti na mama wa viongozi hao wengine niliowasema, na baba wa viongozi hao kama wapo, bila kumsahau Mchungaji Paulo Lameki Salala, mwenyekiti wa jimbo letu la Bujora, lakini pia mwenyeji wetu katika tukio la mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika mkusanyiko huu. Na hata hivyo ninatambua kwamba katika mkutano wetu mgeni wetu mhubiri amekuwa mzee wetu Mchungaji Henry Kanyumi, ambaye Mungu amemtumia kwa namna maalum sana. Nimezungumza naye kujua nini kinaendelea na amenisaidia kujua. Nilipewa zamu ya kuwa mgeni rasmi hapa kwenye mkutano huu wa kanda ya Mwanza, licha ya kutangulia mikutano mingine sita katika kanda, mikutano mitano katika kanda tano, hii ikiwa ya sita. Naomba nikiri kwamba katika mikutano ile mingine sikufaulu kuihudhuria isipokuwa huu mmoja. Kwangu mimi kuwa katika mkutano mkubwa huu wa Africa Inland Church Tanzania ni fursa ya kusema na kanisa zima la Africa Inland Church Tanzania, kwa sababu kimsingi mmenipa dhamana ya kuongoza kanisa hili lote likiwa na dayosisi zake 7, lakini tukiwa na makanisa takribani 2600. Sasa ninapopata nafasi ya kusema na kundi kubwa hivi, ni nafasi nzuri sana ya kuweza kuzungumza na kanisa lote mahali kokote ambako tunaweza kufikisha ujumbe. Jambo la kwanza, nichukue nafasi hii kuwaletea salamu za Baba Askofu Mkuu Musa Masanja Magwesela pamoja na kaimu katibu wa dayosisi yetu ya Mwanza, ambao hawako na sisi hapa, wako ziarani kwa majukumu mengine. Lakini jambo la pili, nichukue nafasi hii rasmi kuwashukuru ninyi wa kanda ya Mwanza kwa niaba ya Africa Inland Church Tanzania kunipa dhamana kuwa kiongozi wenu na mtendaji wenu mkuu wa kanisa katika majira haya. Mungu awabariki sana. Kazi ambayo mmenipatia na Mungu amenipatia kupitia ninyi sio kazi ndogo. Kuongoza watu wengi hawa sio kazi ndogo. Ninyi ni sehemu ndogo sana sana ya wale watu ambao tunawaongoza katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji sana kupata maombi yenu, kutiwa moyo na ninyi, kusaidiwa sana katika kazi hii ya kuliongoza kanisa lake, ili hatimaye tuweze kufanya vizuri sana kwa kadiri Mungu atakavyotujalia. Africa Inland Church Tanzania ni miongoni mwa madhehebu ambayo yamesajiliwa katika taifa la Tanzania kwa mujibu wa sheria za nchi, na kwa kweli tunatenda kazi yetu kwa mujibu wa sheria za nchi na bila kukiuka miongozo ambayo Tumepewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia miongozo yetu ambayo tumeieleza kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hiyo ndiyo tutakayoiishi, ikiwemo katiba yetu ya Africa Inland Church Tanzania. Katiba hii imepitishwa na serikali yetu na maelekezo yaliyo katika katiba hiyo ndiyo yale ambayo tunayatumia kuhusiana pia na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa pamoja na pongezi ambazo nimezitoa kwa mchungaji wetu Salala wa hapa Bujora, nitumie nafasi hii kusema kitu ambacho nimekieleza kwake kwamba kitendo cha sisi kukaa kwenye eneo hili na kufanya mkutano katika eneo hili ni kitendo cha uungwana sana ambacho kinathibitisha jinsi gani tunathamini maeneo yetu ya kanisa. Na mimi nimemwambia Salala kwamba pamoja na mambo mengine yanayoendelea, lakini pengine tungebadili eneo hili hasa na kulifanya kuwa furahisha yetu ya Africa Inland Church Tanzania. Kama tukiliweka sawasawa, kama tukiweka uzio sawasawa, tunaweza kuja na tukafanya mambo makubwa zaidi ya haya ambayo tunayafanya leo. Na kwa hivyo naomba ni ahidi mbele ya mkutano huu kwa kanisa, kama Mungu bado ananijalia kuwa mtendaji wa kanisa hili, nitaunga mkono juhudi za kutengeneza mahali hapa ili tupatumie kwa ajili ya mikutano yetu ya kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Mwenyekiti wetu wa kanda ya Mwanza, ambaye pia wewe ni mwenyekiti wa bodi yetu ya uimbaji na mziki, na hivi karibuni tumepata nafasi ya kukuongezea mkuu wa idara ambaye hivi karibuni tutamtambulisha kwenu. Nafikiri kuna sababu ya msingi sio tu ya mkutano kama huu kufanya makusudi kutengeneza tamasha rasmi la kwaya, sio tu za Mwanza, pengine za mahali pengine pia, ili tuje kwa pamoja na kuimba kwa pamoja hapa. Hata hilo linawezekana kufanyika. Watumishi wa Mungu, kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningependa kuwatia moyo nayo. Kwanza, nimetiwa moyo na mchungaji Henry Kanyumi. Amesema tangu siku ya kwanza anachokifundisha hapa ni kuwa na kanisa lililo sahihi, kanisa ambalo ni kanisa dhahiri katika majira haya ambayo ni majira ya ukengeufu mkubwa, hasa katika masuala ya imani. Sisi Africa Inland Church Tanzania tumeamua kwa dhati kuwa kanisa bora na sio bora kanisa katika majira haya. Na kwa sababu ya kuamua kuwa kanisa bora, yako mambo ya msingi kuzingatia. Sitaki niharibu mahubiri ya mchungaji Kanyumi kwa sababu ninajua yeye ni mwalimu mzuri sana. Lakini na mimi naomba niseme mambo ya msingi katika kuwa na kanisa bora. Katika kuwa na kanisa bora ni lazima tujifunze kwa kanisa la kwanza. Na mahali pa kujifunza ni kitabu cha Matendo sura ya 2 na mstari wa 42. Kuna picha nzuri kweli ya kanisa bora na sio bora kanisa. Kanisa bora lina mambo msingi manne ambayo ni lazima yazingatiwe. Na haya yalizingatiwa na kanisa la kwanza na matokeo yake yakawa mazuri. Jambo la kwanza ni lazima tudumu katika kuheshimu na kulifuata neno la Mungu bila kuingiza mambo ya ovyo ovyo. Kanisa la kwanza lilidumu katika fundisho la mitume. Jambo la pili la msingi ambalo linaonekana katika kanisa la kwanza ni kwamba kanisa hilo lilidumu katika ushirika na umoja. Na katika majira haya tunasisitiza umoja wa kanisa, ingawa bado kuna watu wengi hawataki umoja, lakini ngoja niwakumbushe tu, umoja ni nguvu na utengano ni nini kweli?
Ni udhaifu na huwezi kukwepa hiyo. Kanisa la kwanza lilidumu katika fundisho la mitume, kanisa la kwanza lilidumu katika ushirika, kanisa la kwanza lilidumu katika kuumega mkate, kanisa la kwanza lilidumu katika kusali. Haya mambo manne tukiyafanya kikamilifu, tutakuwa na kanisa bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajitahidi sasa kufanya mambo yetu kwa umoja mkubwa. Zamani ilikuwa kila dayosisi wanakwao, kila pastoreti wanakwao, kila jimbo wanakwao, kila chochote wanakwao. Sasa hiyo hatutaki. Sisi ni kanisa moja, Africa Inland Church Tanzania, lenye usajili mmoja, lenye katiba moja na lenye miongozo mfanano, na ni lazima tuishi katika umoja. Jambo la pili ambalo ninapenda kulisisitiza leo hapa na ningependa liwe la msingi sana katika mazungumzo yangu hapa ni swala zima la kuimarisha mfumo wa uongozi na utawala bora. Bora, utawala bora. Tuwe na utawala bora. Ni lengo mkakati namba 4 katika mikakati yetu ya mpango mkakati unaoishiria. Sasa tumetangaziwa hapa viongozi wa majimbo 8 na tuna majimbo mengine. Tunajitahidi sasa kuondoa nguvu ya uongozi mkubwa makao makuu na diocese na kuweka nguvu katika majimbo yetu. Na pengine sasa ninaona kuna nguvu ya kanda, pengine tunapojaribu kuangalia katiba yetu ni vizuri sasa likiingizwa swala hili la kanda rasmi, ili tuweze kuwa na kanda pamoja na majimbo, halafu pastoreti na local church, kwa sababu ngazi hizi za uongozi ndizo ziko karibu zaidi na watu. Makao makuu tuko mbali sana, diocese iko mbali sana, lakini kanda na jimbo viko karibu sana na watu. Na tunajaribu kutia moyo kwamba mambo sasa yasiwe yanakimbizwa juu makao makuu, yasiwe yanakimbizwa diocese, mambo yote yashughulikiwe kwanza ngazi za jimbo, pastoreti na local church, ili tuweze kuwa na kanisa lililo imara. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, kazi kubwa tunayoifanya sasa ni kuimarisha ofisi ya jimbo. Ofisi ya jimbo lazima iwe imara. Mchungaji mwenyekiti wa jimbo, wewe ni kiongozi wa kikatiba na lazima ujitambue, lazima ujisimamie pamoja na wasaidizi wako, na hata baraza letu la jimbo lazima liwe na maamuzi ya kutosha. Kwa hiyo ninawaomba sana tuheshimu sana viongozi wa jimbo, na tunasisitiza kuwa na ofisi za jimbo sasa. Tuwe na ofisi za kueleweka, tuwe na watendakazi wa kueleweka, lakini sio hivyo tu, ikiwezekana tuwe na vyombo vya usafiri vya kueleweka katika jimbo, ili mambo mengi yafanyike ngazi ya jimbo, yanaposhindikana ndo yaje diocese na makao makuu. Kwa kufanya hivyo tutakimbia spidi mno katika maendeleo ya kanisa letu. Kuna watu tumetoa mwongozo wanapingana nao, kutokutaka kutambua jimbo na kulithamini jimbo. Naomba nirudie tena kwa mamlaka haya haya mlionipatia kwamba lazima ngazi ya jimbo iheshimiwe na lazima ngazi ya jimbo isivukwe katika maamuzi. Maamuzi yanapotoka katika jimbo, lazima ngazi yetu ya diocese yathamini, na ni lazima makao makuu yathamini, lakini yale yanayofuata miongozo yetu na sio kukiuka miongozo hiyo. Kwa hiyo ofisi zetu za jimbo zifanye vizuri, na tutakachokifanya sasa, yale majimbo yatakayojitahidi mapema, pengine tunaweza kuyasupport kuona ofisi zao zinawezaje kukamilika kwa haraka. Tuwe na stationery, tuwe na shelves, tuwe na viti vingine, furniture na kila kitu, ili ofisi zetu za jimbo zikae vizuri. Sasa jimbo litakalowahi ndilo tutakaloanza pia kusaidiana nalo kwa haraka kuhakikisha masuala haya yanakaa sawa. Jambo la pili ni kuwashukuru, actually la tatu, kuwashukuru kwa jinsi ambavyo tunaendelea na kujenga miundombinu ya kanisa letu ili liendelee kuonekana kuwa bora.
Mfano rahisi ni hapa kanisa la Bujora. Ukifika hapo unaweza kuona wanavyojenga, lakini nasikia Kisesa wanajenga, nimekwenda Ngudu ninakuta wanajenga, nimekwenda Misungwi nimekuta wanajenga, ninakwenda Magu ninakuta wanajenga, nimekwenda Kizota wanajenga, Ipagala, nenda Dar es Salaam na sehemu zingine, nimekwenda Kahunda nimekuta watu wanajenga majengo ya maana. Pamoja na kufanya hivyo, bado unaweza kuangalia majengo ambayo yamewahi. Butimba wanajenga hapo pia jengo, na maeneo mengine ambayo tunakuwa nayo. Haikuwa hivyo zamani. Tumeamua kufanya vizuri. Mungu awabariki sana mnapoendelea kufanya vizuri. Lakini kingine ambacho tutakifanya, na niseme nimalizie na hili kwa sababu ya muda wetu na mahubiri tunayohitaji, ni kuimarisha makao makuu yetu ya Africa Inland Church Tanzania. Kwa miaka mingi tumekuwa wadhaifu kukosa makao makuu ya kanisa. Kwa miaka zaidi ya 35 tumekuwa na struggle ya kujenga kanisa, jengo la makao makuu, lakini pamoja na kanisa letu kuu. Sasa hivi jitihada zinafanyika kutokana na michango yenu. Mungu ametujalia neema ndani ya mwaka mmoja kuweza kuinua jengo la ghorofa 4 pale Makongoro, na limekamilika sio kwa fedha za wafadhili, limekamilika kwa fedha za YIC wenyewe. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunapoendelea sasa na hatua za umaliziaji, niwaombe sana tushikamane, tuendelee kushirikiana ili hatimaye tufanye vizuri sana. Nimekuja kwenu kama mgeni kujifunza pia. Kwa hiyo nitasikiliza kutoka kwa mhubiri na baadaye nitajua yale ambayo ninapaswa kutoka nayo kama mtendaji mkuu wa kanisa. Sasa mambo mawili ya msingi ambayo viongozi wengine mnaweza kutambua. Tulitarajia kuwa na sinodi kuu mwaka huu. Niombe pamoja na kuwa wengine hawajapata habari, tumeahirisha, hatutakuwa na mkutano wa sinodi kuu mpaka mwakani 2025. Jambo jingine la pili ni kwamba tumetoa nafasi ya kupitia katiba yetu na kutoa mapendekezo. Nimesikia watu wengine wanasema wamepata nafasi sasa ya kuifumua katiba. Sio nafasi ya kuifumua katiba. Tunaangalia madhaifu yaliyomo baada ya kuitumia, halafu tuje pamoja tuseme pengine na hili lingeingia lingetusaidia. Kwa mfano, baraza la jimbo wamesahauliwa makatibu wa pastoreti pamoja na watendaji wengine. Sasa hiyo ni vitu ambavyo tunapaswa kuvikumbuka tu na kuvirudishia. Hatufumui katiba kama watu wanavyofikiri, lakini tunaendelea kuimarisha ili iwe bora zaidi. Baada ya kusema hayo, niwatakie mkutano mwema na Mungu wa mbinguni awabariki sana.